Patanisho ambaye nataka tumpatanishe anasema jambo patanisho, ni Moses Muteve, ana miaka 28 kutoka Eldoret. Naomba patanisho na mke wangu anaitwa Maureen Nelima, ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 5 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na mke wangu hii wiki imeisha baada ya mimi kumwambia arudi nyumbani ndiposa niweze kufanya kazi. Mimi kumwambia hivyo hakufurahia kamwe. Kwa sasa mimi niko Juja hapa Kiambu County kikazi, na yeye nimemwacha huko Eldoret na amenipa namba ya mke wake. Hizi tofauti tofauti za ndogo ndogo za kifamilia huwa zinaleta matatizo sana. Kwa hivyo acha tumpigie Moses, tusikie hadithi yake vizuri, alafu baadaye tuweze kumpata labda mke wake Maureen. Okay. Moses, I hope uko ready hapa maeneo ya Kiambu.
Password followed by the pound key.
Monday huwa na mambo mengi, lakini we believe kila kitu kitaenda shwari.
Thank you.
اللهم إنك عفو تحب العفو.
To copy.
Hello.
Moses, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Yes. Salama sana.
Umetuma ujumbe hapa kwamba mmekosana na mke wako Maureen.
Ndio.
Ebu kwa kifupi tueleze nini ilifanyika.
Oh, huyo mke wangu nimekaa na yeye. Na tulikuwa tunakaa naye bila kusosana.
Mhm.
Sasa tumekaa naye nikamwambia aende atembee ushago kidogo sababu alikuwa amekaa muda mrefu huku nje.
Okay.
Sasa akaenda nyumbani, akaenda tu vizuri, lakini sasa amefika kaa mwezi mmoja inaisha. Sasa nikimpigia simu anapea tu mtoto simu analia na niambie sababu. Sasa anaweka tu mtoto kwa simu na mtoto akaanza kuongea. Sasa hata sielewi shida ni nini.
Ulimwambia ndio Oshago kakae huko.
Yeye akae huko kidogo alafu atarudi.
Na Oshago ni wapi? Ni Eldoret Oshago kwenu ama kwao?
Kwetu Eldoret, website hapo.
Eldoret. Oh, okay. Kwa hivyo mlikuwa mnaishi naye hapa jijini Nairobi ama hapa Kiambu?
Tulikuwa tunaishi naye hapa Juja hapa.
Hapa Juja. Kwa hivyo ukamwambia ende Oshago kiasi, alafu juu ya kikazi. Kwa nini ulimwambia uende Oshago badala mkae pamoja?
Yaani niliona aende angalie huko nyumbani vile kumekaa, sababu tumekaa nje sana, tuliacha nyumba huko, tuliacha mama huko.
Ah, okay.
Nikamwambia aende awasalamie kidogo atarudi.
Na amekaa muda gani nje?
Amekaa hajamaliza mwezi mmoja,
Oh, haijamaliza 1 month.
hajamaliza bado.
Na ameshakasirika.
Ameshakasirika. Sasa nikipiga simu anapatia tu mtoto tu simu.
Na sasa tukimpigia alafu apatie mtoto itakuwaje?
Nimejua SP mtoto. Maybe anaweza ongea tujue kama shida iko wapi, kama nimemkosea mahali pengine nijue.
Na hakuna kitu umemfanyia mke wako Bwana Moses?
Hakuna kitu kingine yenye nimemfanyia, huwa namprovide kila kitu, akikosa kitu na hakuna kitu kingine nimemfanyia.
Na okay, umesema ukipiga simu anapatia mtoto.
Wiki moja imeisha nikipiga simu anapatia mtoto, nikamuuliza shida nini, akaniambia ati mtoto anataka kuniona. Nikamwambia si nitakuja ama utakuja. Sasa hivyo tu. Sasa naona kama amenuna.
Yaani unajua unaweza imagine huyu mtoto anajua kuzungumza kwa simu.
Ndo ameanzia kuzungumza mtoto miaka 2 hivi.
Okay, kwa hivyo anajua we ni baba yake, mnaongea kwa simu anakuelewa.
Yes, nielewe vizuri juu angali mchanga.
Okay.
Yeah.
Hakuna kitu kingine Moses ulifanyia mke?
Kuna kitu kingine yenye nimemfanyia Coast.
Haya, subiri hapo nijaribu kumpata tusikie ni vipi, manake unajua saa zingine unaweza sema hivyo na yeye akija atasema labda madai mengine. Kwa hivyo acha tusubiri dakika 2, usikate simu yangu, anampigia alafu tuone ni vipi. Ni sawa?
Sawa Coast.
Haya, wewe shikilia hapo hapo. Sioni kama mke tu anaweza kaa hivyo akadecide kupatia mtoto simu na hakuna kitu ilifanyika. Labda tutamsikia Maureen anasema nini.
Radio Jambo patanisho, burudani ni hapa. Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo, kituo cha Wakenya.
Deadbeat ni wanaume wanaopachika mimba na kuhepa.
Kuna msichana amekuja katika afisi yetu analalama, mlipata naye mtoto lakini umekataa kulea. Alikuwa ni mwanafunzi wako.
Maybe wrong number, sorry.
Vibao wao wanaozaa nje.
Si wrong number, wacha kujifanya.
Wrong number, umesema Thomas. Yes, that is my name.
Unanijua, unanijua ni Mama Baira mtu huyo mmoja.
Lakini Mama Baira ni upi? Mama Baira ni upi?
Kuwakana watoto wao na kukwepa majukumu yao.
Juzi ukaniambia tukutane nisaidie mtoto. Kukupigia simu unakataa kushika. Sasa hivi unasema watu wawili, si hao watu wanafuata huyo Bairamu wako.
Masawe, mimi sijakataa. Tafadhali awache kuyaleta mambo haya ya uongo, anitafute mimi, niko tayari, anitafute tukutane.
Tutumie SMS kupitia 22494 tuamike Deadbeat Live. Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni hapa Radio Jambo.
Sasa isikize tena na tena on Songa Play app, App Store ama mtandaoni songaplay.com.
Ayayayayaya, hiyo ni simu imezama kwa maji. Itel 90 hainaga hizo mashida, iko rated IP54, so ingie kwa maji ama vumbi haiharibiki. Itazidi kurekod bila problems. Inakugarantii 36 months za smooth operation bila kukwama. Cheza game masaa 3 na urekodi video 100 bila betri kuisha. Pata Itel 90 ya 64 GB memory au 128 GB memory kwa duka la simu karibu nawe ununue. Ni simu durable.
Kenya Railways, zaidi ya safari ya treni. Safari yetu, kesho yetu, Kenya yetu.
Treni ya kisasa ya Mombasa inakuja hivi karibuni. Safiri kwa urahisi kutoka SGR Miritini hadi Mombasa CBD. Muunganisho bora kwa wasafiri wa Madaraka Express. Fika ukiwa umepumzika, ondoka haraka. Usalama, bei nafuu na uhakika viko kwenye tiketi moja. Ni suluhisho safi kwa wafanyikazi, wanafunzi na watalii.
Tembelea krc.co.ke na tufuatilie kwenye Facebook, X, LinkedIn na Instagram kwa taarifa mpya, nafasi za kazi na kuweka tikiti. Kenya Railways, right on track.
Gidi na Ghost asubuhi, raha tosha.
Alikuwa anavuta pangi alafu anakuja si chakula na acha anaanza kunikeleleza kwa nyumba.
Na vile anakaa mtu mpole, very calm.
Radio Jambo, kituo cha Wakenya. Radio Jambo patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Moses bado uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Haya, shikilia hapo nitafute mke wako Maureen tusikie mambo yatakuwa vipi eh?
Sawa.
I hope Maureen atapokea simu, atapatia mtoto.
Please enter your pass. Thank you.
Ni nini tena? Simu iko engaged na nimesikia jogoo akiwika hapo nyuma, sijui kama ni kwa Maureen. Moses, wewe una jogoo? Wewe uko na jogoo hapo nyuma?
Kuna jogoo kwa naipo huko inalia huko.
Nilifikiri ni wako. Haya, subiri subiri nimtafute Maureen.
Please enter your Thank you.
Sasa leo ni jogoo gani anawika saizi bana? Hii simu ya Maureen ame-engage ama mambo iko vipi hapa nashangaa. Moses,
Yes.
hiyo simu nikipiga iko engage, nasikia tu ti ti. Kwani ameizima ama ni vipi?
Labda network.
Labda ni network eh?
Yeah.
Huwaga na shida ya network mahali yalipo.
Yeah.
Haya, acha tujaribu jaribu bana, maana sasa leo ni Monday. Monday huwa ni siku ingine unashangaa sijui ni vipi.
Please enter your Thank you.
Nasikia ikitafuta tafuta. Naweza sikia.
Hello?
Eh.
Naweza ongea na Maureen?
Maureen.
Maureen.
Unaweza ongea na yeye dakika 3 nimuite.
Dakika 3 kwa nini umuite? Si kwa dakika 1 tu, kwani yuko wapi?
Bamlanji wangu amwire tata indani. Nali munzu awulire.
We, anaitwa huko, nafikiri ni kwa boma. Dakika 3. Namsikia ni kama anakimbia kimbia. Naitiwa simu. Jamani.
Anakuja.
Anakuja eh? Asanti sana, asanti sana, nashukuru sana. Niko ni oshago kweli, ndio mtu ungojeshwa simu hivyo.
Ai, ashiri ali. Yani nali munzu mwe shindu shikholekha bari tumimaka.
Hello?
Hello Maureen.
Eh.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Umelala vizuri eh?
Eh.
Okay, hata mimi niko sawa. Sasa Maureen eh?
Eh.
Maureen,
Eh.
mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mbona unacheka jamani Maureen?
Eh.
Sasa bwanako ametupigia simu, ametuma ujumbe hapa akisema
Eh.
kwamba mlielewana
Mm.
uende Oshago kwanza alafu ukaekae kwa sababu mlikuwa mmekaa muda mrefu hamjaenda Oshago, alafu baadaye uungane na yeye. Lakini anasema kwamba wiki moja imepita umekasirika, akipiga simu unapatia mtoto ndio anaongea na simu, wewe umekasirika. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama ni urongo.
Ni ukweli.
Ni nini inafanya unapatia mtoto? Nini imekukasirisha by the way Maureen? Nini imekukasirisha?
Hakuna.
Na mbona unapatia mtoto simu aongee na hutaki kuongea na mzee wako?
Eh?
Kwa nini unapatia mtoto simu na hutaki kuongea na mzee wako? Halo? Maureen amekata simu. Ndugu yangu,
Yes.
huyo ni mke wako
Huyo ni mke wangu huyo.
na amekata simu tena kwa nini sasa? Kuna kitu lazima, kuna kitu ulimfanyia wewe ndugu yangu.
Atashika tu. Hakuna kitu nimemfanyia mimi.
Haya, hebu acha tupige simu tena, sijui kama atapokea tena ndio aitwe sijui nini salala. We ama ameshtuka.
Please enter your. Thank you.
Na amekuja amechangamka vizuri. Sasa kusikia mambo ya bwana, oh, simu imekatwa. Hii kazi nao pia inataka roho. Hello?
Ah, amekata, ameenda kwake.
Amekataa, ameenda kwake.
Eh.
We ni nani nazungumza na wewe?
Mimi niko mke mwenza wake.
Oh, we ni mke mwenza.
Eh.
Ai. Kwa hiyo okay, kwa hivyo nyinyi, wewe ni mke mwenza. Wewe ndio mke wa kwanza ama wa pili?
Ah, mimi ni
Eh.
sasa mzee wangu anamuita shemeji.
Oh, kwa hivyo umeolewa pia kwa hiyo boma.
Eh.
Na kwa nini anakata simu? Mbona amekataa kuzungumza?
Ah, mimi sijui chenye mmeongea ndiye akakata.
We, na unaweza niitia tu tafadhali, mwambie akuje aongee, manake hii ni Radio Jambo. Jaribu tu kama shemeji yako mwambie Obaranga mbwena. Enda tu mconvince akuje aongee na bwanake, manake sasa
Sasa mimi sikuwa najua hivyo. Nilikuwa nafikiria ni mzee wake anaongea na yeye.
Hapana, sasa bwanake anataka kuongea na yeye kwa sababu anasema bwanake akimpigia anachukua anakata simu anapatia mtoto aongee, hataki kuongea na bwanake.
Eh.
Sasa najaribu kuwapatanisha, hii ni patanisho na nashangaa ni kwa nini. Unaweza tafadhali tafadhali tu uende umuite shemeji umwambie tafadhali ongea na simu. Eh? Halo?
Hello.
Ebu kwanza ebu ongea na huyu bwanake tusikie. Dominic.
Yes.
Moses, ebu ongea na shemeji yako kwanza.
Hello.
Eh.
Hello.
Eh, hello.
Mama Teno.
Eh.
Hebu patia Maureen nataka kuongea naye kidogo.
Ni huyu hapa amekataa simu, sasa mimi nifanye aje?
Mpatie.
Mbona usishike? Uongee tu. Wewe ongea.
Hello.
Kuna mtu atakuja hapa. Unaongea tu ni sauti tu itasikika. Hello.
Hello Maureen.
Mama Enjo.
Eh?
Haya, ongea Moses, ongea na mke wako.
Hello.
Hello.
Mama Enjo.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nimeona nikupeleke Radio Jambo. Hello.
Eh? Eh, nasikia.
Nimeona nikupeleke Radio Jambo leo ndio nijue mbona unapenda ukasirika. Unaona hata sasa nakuita hutaki kuongea. Sijui shida nini, nilikosea wapi?
Hakuna penye ulinikosea.
Sasa mimi nikipiga simu tangu last week nikipiga simu napatia Enjo mambo yenye Enjo anaongea hata sikii poa. Sasa mimi nashindwa shida iko wapi?
Sasa mtoto akilia sasa nitafanya aje?
So na at least unaongea kidogo alafu ndio unasema analia kwa nini tu. Sasa hatuwezi elewana naye ama hatuwezi panga naye jambo lolote.
Ni sawa basi, nimejua kama nimekosea nisamehe.
Hapana, mimi nilikuwa naona kama labda nimekosea upande wangu, at least tunaongea mbele ya Wakenya nijue tu shida nini na nimekosea wapi nijue.
Eh?
Sio makosa wanga inapata mtu.
Sasa mbona umenipeleka Radio Jambo lakini?
Mimi nishapiga Radio Jambo na sikiza ya watu, hata ukitusikizako sisi hakuna shida.
Ai.
Nachuanga nasaidia watu kurudi pamoja wenye wamekosana.
Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Sawa kwa uzuri ama kwa ubaya.
Ilikuwa nzuri.
Maureen,
Sawa.
Eh.
ni nini mbaya na wewe? Kwa nini ulikuwa unakataa kuongea na mzee wako? Amekukosea ama ni nini imekukasirisha unapatia mtoto simu na bwanako anakupigia? Ni sababu yake ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida yoyote hapo.
Na sasa upatie mtoto simu na utake kuongea na bwana.
Lakini mbona umenipeleka hewani hivyo?
Sasa kama wewe uongei na yeye unapatia mtoto simu, kazi yetu patanisho ni kupatanisha wawili ambao wamekosana. Manake yeye anashangaa, unapatia mtoto simu, wewe huongei. Saa hizi nimekupigia eh?
Ai, hapana hapana. Hiyo ni ngumu. Ai.
Ati sasa Maureen,
Ai. Eh?
sasa Moses anasononeka, anashangaa ni nini mbaya, alikukosea wapi? Alifanya makosa?
Ah, hakuna penye amenikosea.
Na sasa mbona upatie mtoto simu na baada uongee na yeye?
Sometimes sasa anaweza piga simu kama niko na mtoto, mtoto aanze kulia.
Haya Moses, malizana na mke wako tumalize hii patanisho tusikie.
Mama Enjo.
Eh?
Hello. Oh, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua kama kuna makosa tusameane juu sasa mimi nakupenda.
Hello. Eh?
Mimi nakupenda na tumetoka naye mbali miaka yote yenye tumekaa na sijai kukosea. Sasa hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua kama nimekosea nijue shida iko wapi.
Sawa. Ai. Eh, kweli.
We. Kwa hivyo mama Enjo, hakuna kitu ilikuwa mbaya na bwanako.
Eh?
Wewe tu umedecide upatie mtoto simu.
Eh.
Na bwanako hajakukosea.
Acha nikosea.
Sasa wewe upatiane tu simu. Hata hivyo ndio nimekupigia simu, ukoacha simu ukakimbia. Hiyo ndio mambo yako.
We? Eh?
Hapana.
He. Haya, malizaneni basi mimi nimalize patanisho, maana hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nikupigie simu upatie mtoto uongei na mimi, alafu unakata. Sasa si hata mimi lazima nitakuwa na wasiwasi, nashangaa nimekukosea wapi.
Lazima tu utakuwa na wasiwasi.
Kwa hivyo hiyo ndio raha yako, unipatie wasiwasi kama bwanako. Moses, hivyo ndio mnaishi na mke wako Maureen?
Yes. Unajua mwanamganga anachukulianga maisha kuwa jokes jokes hivyo. Saa na mimi sitakangi maneno mengi saa tulikuwa na shindo shida wapi.
We? Kwa hivyo hamjakosana, hakuna chochote Maureen, wewe tu umedecide bwana akipiga napatia mtoto. Bas, alafu tunamalizana.
Si hivyo.
Ni nini sasa?
Hakuna shida yote hapo.
Kwa hivyo ni kumsumbua tu Moses. Raha yako ni Moses asumbuke, afikirie labda umemkosea ama kitu kama hicho.
Hapana.
Haya, malizeni maneno ya mwisho basi, mwambiane tumalize hii patanisho. Moses.
Hello Mama Angel. Hello. Mimi nakupenda.
Hello.
Hello. Mimi nakupenda.
Hello.
Unajua tu mimi nakupenda sana. Wewe ndio tu bibi yangu mwenye nimeamua nitaishi na wewe. Nilikuwa na shida vile umeenda nyumbani kama umepatana na mama site hapo amekupatia fitina juu fitina inakuanga hapo sana. So nikafikiria umechama na mimi. Lakini kama hakuna kitu mbaya kaa haujakasirika haina shida. Wewe wacha kunipea stress tu sukume maisha mbele. Mimi nakupenda sana. Wewe ni wangu tu. Wewe ni wangu tu milele. Sina bibi mwingine mwenye ndaipenda.
Sawa.
Haya, Maureen, mwambie bwanako maneno ya mwisho.
Hello.
Hello.
Mimi nakupenda. Kama baba ya watoto wangu. Achana maneno nyingi. Mimi nakupenda sana.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. We.
Sawa.
Mama mia, what do women want? Seriously, nishasikia hiyo swali ukiulizwa, what do women want? Sasa we imagine unapigia bibi yako simu, anapatia mtoto, amjakosana, amjafanyana nini, mpaka unashangaa. Na huyu Maureen nimempigia simu mara ya kwanza, ati amekuja ati hello, nasikia, alafu akaenda. Amekata tu simu. What do women want? 020 44 45 975. Kama ni ujumbe ni 22494 ukianza kwa neno jambo. Wanadada, hebu tuambieni mwataka nini? Manake bwana amekuambia enda ushago vizuri, yeye yuko hapa kazi, anakupigia simu, unapatia watoto uongei. Amefanya kijana wa watu amesononeka, hata labda ame lose weight. Akishangaa nimekosea wife nini? Ni what have I done? Mpaka unaanza kujishuku. Tuongee baada ya habari za saa 3 tafadhali. Moses bado uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Haya, shikilia hapo nitafute mke wako Maureen tusikie mambo yatakuwa vipi eh?
Sawa.
I hope Maureen atapokea simu, atapatia mtoto.
Please enter your pass. Thank you.
Ni nini tena? Simu iko engaged na nimesikia jogoo akiwika hapo nyuma. Sijui kama ni kwa Maureen. Moses, wewe ndio una jogoo? Wewe ndio uko na jogoo hapo nyuma?
Kuna jogoo kwa naipo huko inalia huko.
Nilifikiri ni wako. Haya, subiri, subiri nimtafute Maureen.
Please enter your pass. Thank you.
Sasa leo ni jogoo gani anawika saizi bana?
Simu ya Maureen ame-engage ama mambo iko vipi hapa nashangaa. Moses,
Yes.
hiyo simu nikipiga iko engage, nasikia tu ti ti. Kwani ameizima ama ni vipi?
National network.
Labda ni network eh?
Yeah.
Huwaga na shida ya network mahali yalipo.
Yeah.
Haya, acha tujaribu jaribu bana, maana sasa leo ni Monday. Monday huwa ni siku ingine unashangaa sijui ni vipi.
Please enter your. Thank you.
Nasikia ikitafuta tafuta. Naweza sikia. Hello? Naweza ongea na Maureen?
Maureen.
Maureen.
Unaweza ongea na yeye dakika 3 nimuite.
Dakika 3 kwa nini umuite? Si kwa dakika moja tu, kwani yuko wapi?
Barmlanji wangu amwire tependa. Nari munzu awulire.
We, anaitwa huko, nafikiri ni kwa boma. Dakika 3. Namsikia ni kama anakimbia kimbia. Naitiwa simu. Jamani, anakuja eh?
Anakuja.
Asanti sana, asanti sana, nashukuru sana. Niko ni oshago kweli, ndio mtu ungojeshwa simu hivyo.
Ai, ashiri ali. Yani nari munzu mwe shindu shikholekha bari ari masa.
Hello?
Hello Maureen.
Eh.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Umelala vizuri eh?
Eh.
Okay, hata mimi niko sawa. Sasa Maureen eh?
Eh.
Maureen,
Eh.
mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mbona unacheka jamani Maureen?
Eh.
Sasa bwanako ametupigia simu, ametuma ujumbe hapa akisema
Eh.
kwamba mlielewana
Mm.
uende Oshago kwanza alafu ukaekae kwa sababu mlikuwa mmekaa muda mrefu hamjaenda Oshago, alafu baadaye uungane na yeye. Lakini anasema kwamba wiki moja imepita umekasirika, akipiga simu unapatia mtoto ndio anaongea na simu, wewe umekasirika. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama ni urongo.
Ni ukweli.
Ni nini inafanya unapatia mtoto? Nini imekukasirisha by the way Maureen? Nini imekukasirisha?
Hakuna.
Na mbona unapatia mtoto simu aongee na hutaki kuongea na mzee wako?
Eh?
Kwa nini unapatia mtoto simu na hutaki kuongea na mzee wako? Halo? Maureen amekata simu. Ndugu yangu,
Yes.
huyo ni mke wako?
Huyo ni mke wangu huyo.
Na amekata simu tena kwa nini sasa? Kuna kitu lazima, kuna kitu ulimfanyia wewe ndugu yangu.
Atashika tu. Hakuna kitu nimemfanyia mimi.
Haya, hebu acha tupige simu tena, sijui kama atapokea tena ndio aitwe sijui nini salala. We?
Please enter your.
Ama ameshtuka.
Thank you.
Na amekuja amechangamka vizuri. Sasa kusikia mambo ya bwana, oh, simu imekatwa. Hii kazi nao pia inataka roho. Hello?
Ah, amekataa, ameenda kwake.
Amekataa, ameenda kwake.
Eh.
We ni nani nazungumza na wewe?
Mwenza wake.
Oh, we ni mke mwenza.
Eh.
Ai. Kwa hiyo okay, kwa hivyo nyinyi, wewe ni mke mwenza, wewe ndio mke wa kwanza ama wa pili?
Mimi ni
Eh.
sasa mzee wangu anamuita shemeji.
Oh, kwa hivyo umeolewa pia kwa hiyo boma.
Eh.
Na kwa nini anakata simu? Mbona amekataa kuzungumza?
Mimi sijui chenye mmeongea ndio akakata.
We, na unaweza niitia tu tafadhali, mwambie akuje aongee, manake hii ni Radio Jambo. Jaribu tu kama shemeji yako mwambie obalanga mbwena. Enda tu mconvince akuje aongee na bwanake, manake sasa
Unajua sasa mimi sikuwa najua hivyo. Nilikuwa nafikiria ni mzee wake anaongea na yeye.
Hapana, sasa bwanake anataka kuongea na yeye kwa sababu anasema bwanake akimpigia anachukua anakata simu anapatia mtoto aongee, hataki kuongea na bwanake.
Eh.
Sasa najaribu kuwapatanisha, hii ni patanisho na nashangaa ni kwa nini. Unaweza tafadhali tafadhali tu uende umuite shemeji umwambie tafadhali ongea na simu. Eh? Halo?
Hello.
Ebu kwanza ebu ongea na huyu bwanake tusikie. Dominic.
Yes.
Moses, ebu ongea na shemeji yako kwanza.
Hello.
Eh.
Hello.
Eh, hello.
Mama Teno.
Eh.
Hebu pia Maureen nataka kuongea naye kidogo.
Ndio huyu hapa amekataa simu, sasa mimi nifanye aje?
Mpatie.
Msishike. Uongee tu. Wewe ongea.
Hello.
Kuna mtu atakuja hapa. Unaongea tu ni sauti tu itasikika. Hello.
Hello Maureen.
Mama Enjo.
Eh?
Haya, ongea Moses, ongea na mke wako.
Hello.
Hello.
Mama Enjo.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nimeona nikupeleke Radio Jambo. Hello.
Eh, nasikia.
Mimi nimeona nikupeleke Radio Jambo leo ndio nijue mbona unapenda ukasirika. Unaona hata sasa nakuita hutaki kuongea. Sijui shida nini, ulikosea wapi?
Hakuna penye ulinikosea.
Sasa mimi nikipiga simu tangu last week nikipiga simu napatia Enjo mambo yenye Enjo anaongea hata sikii poa. Sasa mimi nashindwa shida iko wapi?
Sasa mtoto akilia sasa nitafanya aje?
So na at least unaongea kidogo alafu ndio unasema analia kwa nini tu. Sasa hatuwezi elewana naye ama hatuwezi panga naye jambo lolote.
Ni sawa basi, nimejua kama nimekosea nisamehe.
Hapana, mimi nilikuwa naona kama labda nimekosea upande wangu, at least tunaongea mbele ya Wakenya ni tu shida nini na nimekosea wapi nijue. Sio makosa wanga inapata mtu.
Sasa mbona umenipeleka Radio Jambo lakini?
Mimi nishapiga Radio Jambo na sikiza ya watu, hata ukitusikizako sisi hakuna shida.
Ai.
Najua wanga anasaidia watu kurudi pamoja wenye wamekosana.
Ni sawa tu.
Eh?
Ni sawa tu.
Sawa kwa uzuri ama kwa ubaya.
Ilikuwa mzuri.
Maureen,
Sawa.
Eh.
ni nini mbaya na wewe? Kwa nini ulikuwa unakataa kuongea na mzee wako? Amekukosea ama ni nini imekukasirisha? Unapatia mtoto simu na bwanako anakupigia. Ni sababu yake ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida yoyote hapo.
Na sasa upatie mtoto simu na utake kuongea na bwana.
Lakini mbona umenipeleka hewani hivyo?
Sasa kama wewe uongei na yeye unapatia mtoto simu, kazi yetu patanisho ni kupatanisha wawili ambao wamekosana. Manake yeye anashangaa, unapatia mtoto simu, wewe huongei. Saa hizi nimekupigia eh?
Haya, hapana, hapana. Hiyo ni ngumu. Ai.
Ati? Sasa Maureen.
Ai. Eh?
Sasa Moses anasononeka, anashangaa ni nini mbaya, alikukosea wapi? Alifanya makosa?
Hakuna penye amenikosea.
Na sasa mbona upatie mtoto simu na baadaye uongee na yeye?
Sometimes sasa anaweza piga simu kama niko na mtoto, mtoto aanze kulia.
Haya Moses, malizana na mke wako tumalize hii patanisho tusikie.
Mama Angel.
Eh?
Hello. Oh, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua kama kuna makosa tusameane juu sasa mimi nakupenda.
Hello. Mm?
Mimi nakupenda tumetoka naye mbali miaka yote yenye tumekaa na sijai kukosea. Sasa hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua kama nimekosea nijue shida iko wapi.
Sawa. Ai. Kweli.
We. Kwa hivyo mama Angel, hakuna kitu ilikuwa mbaya na bwanako.
Eh?
Wewe tu umedecide upatie mtoto simu.
Eh.
Na bwanako hajakukosea.
Acha nikoje.
Sasa wewe upatiane tu simu. Hata hivyo ndio nimekupigia simu, ukoacha simu ukakimbia. Hiyo ndio mambo yako. We?
Ai.
Eh?
Hapana.
He. Haya, malizaneni basi mimi nimalize patanisho maana hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nikupigie simu upatie mtoto uongei na mimi alafu unakata. Sasa si hata mimi lazima nitakuwa na wasiwasi, nashangaa nimekukosea wapi.
Eh, lazima tu utakuwa na wasiwasi.
Kwa hivyo hiyo ndio raha yako, unipatie wasiwasi kama bwanako. Moses, hivyo ndio mnaishi na mke wako Maureen.
Yes. Unajua mwanamganga anachukulianga maisha kwa jokes jokes hivyo. Sasa na mimi sitakangi maneno mengi sasa nilikuwa nashindwa shida iko wapi.
We? Kwa hivyo hamjakosana, hakuna chochote Maureen, wewe tu umedecide bwana akipiga napatia mtoto.
Eh?
Bas, alafu tunamalizana.
Si hivyo.
Ni nini sasa?
Hakuna shida yote hapo.
Kwa hivyo ni kumsumbua tu Moses. Raha yako ni Moses asumbuke, afikirie labda umemkosea ama kitu kama hicho.
Hapana.
Haya, malizeni maneno ya mwisho basi, mwambiane tumalize hii patanisho. Moses.
Hello Mama Angel.
Eh?
Hello. Mimi nakupenda.
Hello. Mm.
Hello. Mimi nakupenda.
Hello.
Unajua tu mimi nakupenda sana. Wewe ndio tu bibi yangu mwenye nimeamua nitaishi na wewe.
Mm.
Nilikuwa nashinda vile umeenda nyumbani kama umepatana na mama website hapo amekupatia fitina juu fitina inakuanga hapo sana. So nikafikiria umechama na mimi.
Mm.
Lakini kama hakuna kitu mbaya kaa haujakasirika haina shida. Wewe wacha kunipea stress tu sukume maisha mbele.
Mm.
Mimi nakupenda sana. Wewe ni wangu tu. Wewe ni wangu tu milele.
Eh.
Sina bibi mwingine mwenye ndaipenda.
Sawa.
Haya, Maureen, mwambie bwanako maneno ya mwisho.
Hello.
Hello.
Mimi nakupenda. Kama baba ya watoto wangu. Achana maneno nyingi. Mimi nakupenda sana.
Ah.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. We.
Sawa.
Mama mia, what do women want? Seriously, nishasikia hiyo swali ukiulizwa, what do women want? Sasa we imagine unapigia bibi yako simu, anapatia mtoto, amjakosana, amjafanyana nini, mpaka unashangaa. Na huyu Maureen nimempigia simu mara ya kwanza, ati amekuja ati hello, nasikia alafu akaenda. Amekata tu simu. What do women want? 020 44 45 975. Kama ni ujumbe ni 22494 ukianza kwa neno jambo. Wanadada, hebu tuambieni mwataka nini? Manake bwana amekuambia enda ushago vizuri, yeye yuko hapa kazi, anakupigia simu, unapatia watoto uongei. Amefanya kijana wa watu amesononeka, hata labda ame lose weight. Akishangaa nimekosea wife nini? What have I done? Mpaka unaanza kujishuku. Tuongee baada ya habari za saa 3 tafadhali.